Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba mniruhusu nami niongeze sauti yangu pamoja na viongozi wa dini kumshukuru Mungu na kumuomba atuongoze katika kazi zetu na kuturuhusu leo kukutana hapa kusaini mikataba ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR pamoja na uendeshaji wake. Ndugu zangu, mikataba hii kati ya shirika la reli Tanzania TRC na Yepi Markaz kwa ujenzi wa awamu ya kwanza, kukamilisha ujenzi wa awamu ya kwanza ya reli au kipande cha 4
Kutoka Tabora hadi Isaka chenye jumla ya kilomita 168
na kati ya TRC na Korea Railways kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo ya uendeshaji wa reli yenyewe. Mikataba hii ina umuhimu wa kipekee. Inakamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli yetu ya kisasa kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza.
na kuanza matayarisho ya kuwajengea uwezo wa Tanzania wa kuiendesha na kuisimamia reli yetu badala ya kutegemea watu wa nje, wataalamu wa nje waje kutusimamia. Nimeambiwa tutakuwa na wataalamu wetu ndani ya miaka 3, mbali na mafunzo yatakayotolewa Korea, lakini watakuwepo hapa ndani ya miaka 3 kusimamia na kuwaongoza wataalamu wetu kuendesha reli hii. La faraja ni kwamba tayari kichwa kimeanza kupita kwenye loti 2 majaribio ndani ya kilomita 100 na kimekwenda vizuri. Kwa ni matumaini yetu kwamba reli yote tutakuwa tunakwenda hivyo. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri, serikali imetoa kipaumbele katika ujenzi wa miradi ya kimkakati ikiwemo ujenzi huu wa reli ya kisasa. Nafarijika kuona kuwa uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali unaonekana na watu kutoka ndani na nje ya nchi wanavutiwa na kazi inayoendelea. Nitumie fursa hii kuipongeza Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Bodi ya Wakurugenzi, management na wafanyakazi wote, washauri wa mradi huu wa reli kwa juhudi zenu katika kufanikisha mradi huu mkubwa, bila shaka pamoja na wakandarasi. Ni mradi muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu na ambao ukamilishwaji wake unakwenda sambamba na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyoahidi kuendeleza na kuimarisha miundombinu ya reli. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, ujenzi wa reli hii kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza utasaidia kuunganisha mikoa 9, mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Dodoma, Singida, Tabora, Simiyu, Shinyanga na Mwanza. Lakini pia ujenzi huu utaiunganisha Tanzania na nchi jirani za Uganda, Burundi, Rwanda, DRC na Sudani ya Kusini na baadaye nchi nyingine za Afrika pale reli itakapoweza kuunganishwa na reli ya kasi iliyo katika mfumo wa ajenda ya 2063 ya Umoja wa Afrika, kwamba ndani ya ajenda 63 ya Umoja wa Afrika kule nako kuna mpango wa reli ya kasi kuzunguka Afrika yote ili kukuza biashara ndani ya Afrika. Kwa hiyo sisi tunakwenda na safari hiyo na baadaye tutaunganishwa na Tanzania itaweza kwenda Afrika yote. Ikumbukwe kuwa moja kati ya miradi iliyopewa kipaumbele hata katika ajenda 6023 kama ilivyosema ni hiyo reli inayokusudia kuunganisha miji mikuu na ile ya kibiashara ya Afrika. Sasa hapa kwetu tumaini la reli yetu ni kuunganisha mji mkuu wa Dar es Salaam. Lakini si mji mkuu peke yake, ni pamoja na bandari ya Dar es Salaam. Na kama mnavyojua, lengo letu ni kufanya Dar es Salaam kuwa kitovu kikubwa cha biashara ndani ya Afrika. Kwa tukiweza kuungwa vizuri, Dar es Salaam inakwenda kukua. Lakini tunapozungumzia vitovu vya biashara kwa Tanzania tuna advantage. Sio Dar es Salaam peke yake.
Mwanza inakwenda kuwa kitovu cha biashara kwenye ile kanda ya Lake Victoria. Lakini pia Tabora inakwenda kuwa kitovu cha biashara kwa sababu Tabora mbali ya reli, pale kunapita reli, kunapita bomba la mafuta, lakini Tabora imeungwa vizuri na mabarabara na mikoa iliyoizunguka, na kwa hiyo Tabora inakwenda pia kuwa kituo kikubwa cha biashara. Kama mnavyojua, bandari ya Dar es Salaam ambayo tumeifanyia maboresho makubwa ni lango muhimu la maeneo niliyoyataja bara la Afrika. Bandari hii ina fursa kubwa kuunganisha kwa urahisi baadhi ya nchi za Afrika na nchi za Asia ambazo kwa sasa ndizo zenye uchumi unaokua kwa kasi hapa duniani kuliko wale tuliowazoea. Asia sasa ndio inakuwa kwa kasi, nasi jitihada zetu ni kuunganisha bandari zetu na nchi hiyo. Na ninaposema hivi sasa, uunganishaji wa bandari zetu na nchi nyingine za nje, maana yake ni kwamba wale tuliowakabidhi uendeshaji wa bandari zetu wafanye kazi kwa kasi mno. Siridhishwi kabisa na kasi za bandari, siasa zilizopo, longolongo zilizopo. Watu huko nje, mabandari yanaendeshwa kwa kasi kubwa, yanaendeshwa kwa operation na biashara zinakuwa kwa kasi kubwa kupitia bandari zetu. Sisi bado tunasuasua. Tunasuasua. Wawekezaji wanakuja ni kuzungushwa mwanzo mwisho, tutizame siasa, tutizame uchumi, tutizame sijui maendeleo ya kitu gani. Nasema bandari watu wafanye kazi. Kwa hiyo tutatupia jicho vizuri kwenye masuala ya bandari. Wale waliokabidhiwa bandari, nataka tuelewane vizuri. Kwa hiyo kama nilivyosema, bandari ya Dar es Salaam ndio jicho letu. Ndiyo jicho letu, na bandari hii ikifanya kazi vizuri, nusu ya bajeti tunayoipanga kila mwaka itatolewa ndani ya bandari ya Dar es Salaam. Lakini kama tutajipanga tufanye kazi vizuri. Kama bado tunakwenda na longolongo, hilo lengo hatutalifikia. Kwa hiyo niwaombe sana wale wa bandari wakae vizuri, tuende tukafanye kazi kwa kasi, kwa kasi kubwa sana. Inasemekana kwamba tukifungua na tukiweza kujiunga reli hii kupitia bandari, kupitia Burundi na kwenda DRC, tunakwenda kufikia soko kubwa, soko la watu kama 300 hivi. Lakini wenzetu wa huko juu wakiunga kutoka DRC, basi Tanzania tunakwenda kufikia soko kubwa la Afrika kwa kufanya biashara. Ndugu zangu, tunapozungumzia tunataka kuifanya Tanzania iwe kitovu cha biashara ili tuweze kunufaika na uchumi mkubwa, maana yake ni haya tunayoyafanya, ni kujenga reli kwa kasi. Mwaka jana tarehe 22 Aprili nilipohutubia bungeni kwamba nitamaliza niliyoyakuta na nitatengeneza vingine, wala sikuwa najua nitafanya nini. Sikuwa najua nitafanya nini. Na nadhani tarehe ile mwaka jana Aprili mpaka leo ni kama mwaka mmoja na. Lakini kwa uwezo wa Mungu tumeweza kufika mpaka Mwanza. Kazi zinaendelea. Kazi zinaendelea. Kwa hiyo niseme kwamba kama Waswahili walivyosema, kwenye nia pana njia. Ukiweka nia nataka kufanya jambo, Mungu anakupa njia ya kupita na mambo yanakwenda. Kwa hiyo ndugu zangu, pamoja na miundombinu tunayoijenga ya bandari, reli, barabara na usafiri wa anga, bado tuna kazi ya kujipanga ili kufaidika na fursa za kibiashara zilizopo ulimwenguni. Tukumbuke kuwa hatupo peke yetu, tuko kwenye dunia ya ushindani na ndani ya ukanda wetu huu kuna ushindani mkubwa. Kwa hiyo kama nilivyosema, tusipozichangamkia fursa, tukiendelea kusinzia na kujivutavuta kusema ngoja tuangalie siasa, tuangalie maendeleo yakoje, tuangalie tumetoka wapi, tunakwenda wapi, wakati watu wanakuja tukiwazungusha huku na kule, wanaondoka wanakwenda kwingine. Kwa tunaposema Dar es Salaam iwe hub, ni kuact faster mambo yanapokuja.
Mwekezaji anapokuja ni kumpokea, kujadiliana naye kwa haraka, tunaweka mkataba, kazi inaendelea. Sasa mambo ya kuzungushana haya hatutafika pahali. Lakini niseme wito wangu kwa sekta binafsi, hasa ya ndani. Ya nje imechangamka vizuri sana, wanakuja vizuri sana. Sekta binafsi ya ndani kujiweka vizuri ili kunufaika na fursa hizi. Tumepiga kelele kwenye nini wanasema local content. Wawekezaji tunajadiliana nao, tunakubaliana nao kwenye local content. Lakini inapofika utekelezaji wa local content, mashirika ya ndani yanakuwa yanakwenda polepole. Kwa niombe sana private sector ya ndani naji mjiweke vizuri ili tutumie fursa hizi ipasavyo. Nimeshasema mara nyingi na hapa nirudie tu kwamba jukumu la serikali ni kuweka mazingira mazuri ili private sector iweze kufanya biashara, na tunajitahidi kuweka mazingira mazuri. Nyinyi wenyewe private sector na mashahidi kwamba mambo mengi ambayo mlikuwa mkiyalalamikia tumeyafanyia kazi. Kuna madogo madogo ambayo tunakwenda kuyamaliza. Lakini ninavyosema hivi, niombe mwanasheria mkuu, nimemwona yuko hapa, tukaiangalie tena sheria yetu ya PPP na sheria yetu ya manunuzi. Hizo sheria zikafanyiwe kazi. Hizo sheria wakati mwingine mnafika pahali ambapo mnatakiwa mfanye maamuzi kwa haraka. Mnakwenda kwenye single source. Aliyejitokeza ni mzuri na mnaona mnaweza kwenda naye. Mkianza kufanya, shutuma za rushwa zinaanza kujitokeza. Wale wamekula rushwa, wamemchukua mtu mmoja, hawakufuata sheria. Sasa hizi sheria kazitazameni, badala ya kutupeleka mbele zinaturudisha nyuma. Dunia ya sasa, amekuja mtu, mnaelewana, ana uwezo, mnamwamini, trust ipo, mnasaini, mnakwenda mbele. Sasa kuanza kuzunguka sijui sheria PPP haikufuatwa, single source sijui upate wapi, miezi mitatu imepita, minne imepita, mtu na fedha yake anatafuta kwingine kwa kwenda. Ukiuliza kimya kuna nini? Oh, sheria hairuhusu, sheria imekwama hapa. Sheria tumezitunga wenyewe. Kwa nini tunakuwa watumwa wa sheria tulizozitunga? Kwa hiyo mwanasheria mkuu, twende tukazitizame vizuri hizo sheria. Sheria ya PPP, sheria ya manunuzi, hebu tukazitizameni vizuri. Ndugu zangu, kama ilivyoelezwa na mkurugenzi mkuu wa TRC, gharama za ujenzi wa mkataba huu ambao leo tumesaini ni dola za Kimarekani karibu 900, ambazo ni sawa na shilingi trilioni 2 na mabilioni 92 kwenda mbele. Hizi zikijumuishwa na kodi ya ongezeko la thamani katika ujenzi wa vipande vyote vitano toka Dar es Salaam hadi Mwanza, sio ya leo. Dar es Salaam hadi Mwanza, hapana, ya leo ni trilioni 2 na bilioni 92, lakini Dar es Salaam hadi Mwanza ni shilingi trilioni 16 bilioni 992 za Kitanzania. Kama nilivyosema, siku nasema tutazijenga vipande vyote, sijajua hii pesa nitaitoa wapi. Lakini kwa sababu ya kufunguka, kwa sababu ya kufuata watu, kwa sababu ya kuita watu tuzungumze, hii fedha imepatikana. Lakini vile vile kama alivyosema waziri na mkurugenzi mkuu, tunakwenda kuanza phase 2. Phase 2 itakayotupeleka mpaka Kigoma na kule twende tukaungane na wenzetu. Kwa hiyo phase 2 nayo tuko kwenye mazungumzo jinsi ya kuzipata hizo fedha. Kwa hiyo mambo yote ni mazungumzo. Tunapozungumza, tunapoita watu hapa ndani, tukakaa tukazungumza, tunapowafata waliko kwenda kuzungumza, matokeo yake ndiyo haya. Wale wenye akili za kawaida ni rahisi kulaumu. Rais anasafiri tu, rais hakai, baada ya kutembelea mikoa anatembelea tu nje. Lakini matokeo yake ndiyo haya. Nikienda mkoani tajenga siasa ya ndani, hakuna maendeleo.
Nikienda nje na kwenda kutafuta fedha hizi kwa ajili ya maendeleo yetu. Si kazi rahisi ndani ya mwaka mmoja na miezi michache uweze kujenga vipande vyote hivi vya reli, na kama alivyosema mkurugenzi, kilomita moja ni dola za Kimarekani milioni karibu ngapi alisema 3.9 mpaka 4. Si rahisi. Kwa hiyo hii ndio kazi tunayoifanya ndugu zangu. Kwa hiyo niseme tu kwamba huu ni uwekezaji mkubwa ambao tumeufanya na umechangiwa na Watanzania wote. Umechangiwa na Watanzania wote kwa sababu huu ni mkopo. Ni mkopo ambao kuna mkopo wa kibiashara, lakini kuna mkopo mwepesi wa muda mrefu, lakini ni mkopo. Na kama ni mkopo, Watanzania wote tunakuja kulipa fedha hizi. Kwa mfano, ukichukua fedha ambazo zitatoka Dar es Salaam hadi Mwanza ni trilioni kama tulivyoambiwa 16.79. Gawa kwa Tanzania wote ambao tunafikia milioni 60 labda kwa kukisia, waliopo wakubwa, wakati, wachanga, wote tuseme tunakwenda kuchangia. Kwa hiyo huu ni mkopo, ukigawa utapata kila Mtanzania anatakiwa atoe shilingi ngapi au dola ngapi ili tulipe mkopo huu. Kwa hiyo huu ni mkopo wa Watanzania wote, ni mali yetu. Hivyo basi tuna wajibu wa kuhakikisha tunausimamia vyema ule mkopo tunaochukua, fedha tunazokwenda kurudisha tuzisimamie vyema na kulinda kile tunachokijenga ili Watanzania waweze kufaidika nao. Amesema hapa waziri, huwa wanachukua muda mkubwa kuangalia value for money. Mkandarasi gani tukimuweka, pesa atakayoitumia na kitu kitakachojengwa kitakwenda vizuri. Value for money ni muhimu sana kuangalia, kwa sababu kama nilivyosema ni mkopo na unakuja kulipwa na Watanzania. Kwa hiyo lazima tuone fedha inayoingia inatumika vyema. Sasa kwa kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi tuhakikishe kwamba tunakuwa na mipango mizuri ya kibiashara au biashara hii ya usafirishaji. Kama tulivyoona kichwa kimeanza kupita, na ni matumaini yetu si muda mrefu, pengine mwakani katikati Juni Julai, tutaanza kusafiri kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma. Kwa hiyo tuanze sasa kuweka mipango ya kibiashara ya reli hii ili fedha iweze kurudi na irudi kwa haraka ili tuweze kulipa huo mkopo kwa haraka. Kwa TRC, anzeni kuweka mipango ya biashara sasa. Tuizungumze wote kwa pamoja na tuone jinsi mtakavyoweza kufanya hiyo biashara, tukubaliane wote na Watanzania waweze kufaidika na uwekezaji wao. Lakini hapa niseme jengine, uharibifu wa miundombinu. Niliangalia clips zilizokuwa zikirushwa kwenye simu ile ajali iliyotokea hivi karibuni, na nikaona kabisa kwamba ajali imesababishwa vyuma vile vimekatika, chuma kimekatika mbele, kimekatika nyuma, kama kilikatwa au kilikatika chenyewe sijui, lakini ukiangalia unaona kama kumefanywa effort ya makusudi kukata hichi chuma. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, tunapoweka miundombinu hii, hii miundombinu ni ghali mno. Mapesa yanatajwa hapa mnayasikia. Mtu mzima na akili yake kwenda kwa makusudi anaharibu miundombinu hii, ni shida sana. Kwanza anakata biashara isiendelee, pili anapoteza maisha ya watu, treni inapopinduka ni maisha ya watu. Lakini tatu, treni zenyewe zinaharibika pia, inabidi tuzijenge upya, tuzitengeneze, kuzirudisha. Kwa niombe sana tulinde miundombinu hii. Fedha inayotumika hapa ni nyingi, hasara ni kubwa miundombinu hii inapoharibiwa. Ndugu zangu, sambamba na kukamilisha mipango ya ujenzi awamu hii ya kwanza ya reli, kama nilivyosema, serikali imeanza mchakato wa kutoka Tabora, Kigoma na Uvinza Msongati Gitega nchini Burundi, tukaungwe huko na DRC. Na kule imani yetu ni kwamba tutakapofika kuna biashara kubwa hasa ya madini, reli yetu inaweza ikasafirisha Lakini mbali ya biashara ya madini, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amesema hapa, meli zinazokuja na kushusha magari, yale magari hayabaki Tanzania yote, mengi yanakwenda nje. Reli hii itatusaidia kufanya hiyo biashara, kupeleka bidhaa mbalimbali katika nchi nyingine. Alisema kwamba mkurugenzi mkuu wa TRC kwamba tayari tumeshaweka na nimeagiza fedha nyingi itolewe kwa ajili ya ununuzi wa mabehewa mapya, lakini pia seti za treni za kisasa zinunuliwe kama 10 hivi, lakini mabehewa ya abiria mengi itakavyowezekana na vichwa vya treni vipya 17 vinunuliwe. Na ni matarajio yangu kwamba kuanzia katikati mwakani, mwaka kesho katikati, baadhi ya hivi vitu kama sio mwisho wa mwaka huu, lakini katikati mwakani vingi ya hivi vitu tutakuwa tumevipokea na vingine tutavipokea mwaka 2023. Kwa nini mwaka 2023? Kwa sababu vingi ya vitu tulivyoagiza hapa ni vipya, na kama ni vipya lazima mpeleke specification zenu na kiwanda kitengeneze. Kwa hiyo viko kwenye kutengenezwa. Tutanunua vya kuanzia, na sitaki kuficha hapa, tutanunua vya kuanzia, tutanunua vilivyotumika lakini vyenye hali nzuri, tutavitengeneza, reli ifanye kazi. Lakini vile vipya tulivyoagiza kwa pesa nyingi tutavipokea mwaka 2023, na hivyo ndivyo tutakavyokuja kufanya kazi kwa muda mrefu zaidi. Lakini tutaanza na vile vilivyotumika. Na wenzetu akikwambia kitu anakitoa, Ujerumani kwa mfano, akikwambia anakitoa hakijatumika mpaka kikachakaa kama tunavyotumika sisi. Kwa hiyo nadhani tutaweza kuvitengeneza na vianze kutumika kutoa huduma, tukisubiri vya kwetu vipya viingie. Kama nilivyosema ndugu zangu, reli hii ni kichocheo cha maendeleo, ni kichocheo cha ukuaji wa uchumi, kwa sababu itapunguza gharama za usafirishaji wa abiria na mizigo. Kwa mfano, safari ya Dar es Salaam hadi Mwanza itakuwa ni masaa 8 tu kutoka safari ya masaa 17 hadi 18 kwa basi na siku 3 hadi siku 4 kwa reli iliyopo sasa. Tunatoka huko tunakwenda kwa masaa 8. Wale tuliopo Dodoma, kutakuwa na watu wanalala Dar es Salaam wanafanya kazi Dodoma, kwa sababu kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma itakwenda kwa masaa 2.5 badala ya masaa 8 ya sasa hivi kwa basi kama tunavyokwenda. Kwa hiyo reli hii itapunguza sana gharama za usafiri na usafirishaji wa watu na mizigo. Wanakisia kwamba gharama itashuka kwa asilimia 40 kutoka gharama ya sasa hivi. Aidha, mradi huu utatoa fursa za ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja kwa Watanzania wengi, na ndio maana nikasema private sector ikae mguu sawa ili kutumia fursa hizi za kiuchumi. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kwa kumalizia, niwahakikishie wadau wote kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kuwekeza kwenye miradi ya kimkakati kwa kutoa fedha na kuikamilisha kwa wakati na kwa ubora wake unaotakiwa. Kwa kutambua mchango mkubwa wa sekta binafsi, napenda kutumia fursa hii kuthibitisha kuwa serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri ya kuilea sekta binafsi hasa ya ndani, ambayo ni muhimu katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu na kuhakikisha kuwa inakuwa na kuimarika ili iweze kuchangia katika mwendo huo wa ukuaji wa uchumi wetu. Aidha, tunatarajia kuwa wadau ambao ni serikali, sekta binafsi, wakandarasi, washauri pamoja na wananchi, hao ndio wadau wa miradi hii. Wote tutafanya kazi kwa pamoja Kwa kujituma na kuongeza ubunifu kwa kuzingatia miongozo iliyopo na pia kulinda miundombinu yetu isiharibiwe. Baada ya maelezo haya, sasa niseme ni fahari kubwa kwetu leo kuweka saini katika ujenzi wa reli kipande kinachotoka Tabora hadi Isaka, na hii inatupa matumaini kwamba tunakwenda kukamilisha awamu ya awali ya kwanza ya ujenzi wa reli. Wakati huo huo, kama tulivyosema, tuko kwenye mchakato wa kuanza awamu ya pili, na namwomba Mwenyezi Mungu atusaidie reli hii ikamilike kama tulivyopanga, na awamu ya pili fedha zije haraka haraka kama tunavyozungumza, ili nayo tuianze. Tukifika 2025 angalau tuwe tuna sura inayoeleweka katika reli yetu hii. Baada ya kusema hayo, niungane na mkurugenzi mkuu ambaye alisema reli yetu, taifa letu, uchumi wetu na kazi iendelee. Asanteni sana kwa kunisikiliza.